Asifiwe. Lakini tunapotaka kwenda kufanya vitu ambavyo vitatupeleka mahali Mungu alipo, sio vitu ambavyo utaenda kuvishika tu moja kwa moja ni hiki hapa. Utahitaji kuwa na wakati wa kupapasa, ni hiki, ni hiki, ni hiki, vingi. Lakini katika hivyo vingi kuna kimoja utakuja kujua kwamba hiki ni chenyewe, hiki ni chenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu tunaendelea kufanya ibada kila siku, tunaendelea kuomba, kwa sababu bado hatujajua ni kipi kilicho sahihi cha kushika. Na hata kama kuna kitu tutakipata kwamba hiki ndicho ambacho ulitakiwa kukishika kitakachokufikisha kwenye lengo, hatutaacha kufanya ibada, tutaendelea na ibada kwa sababu bado sio chenyewe. Tunachokiendea kukipata ni kikubwa kuliko tunavyokutana navyo hapa njiani. Kwa hiyo bado tunahitaji kuendelea kupapasa. Mwaka huu utapita kwamba tumefanya vitu kwa sababu kuna vitu tumegusa, huenda umegusa ni pesa, lakini tunachokitafuta ni kikubwa kuliko pesa. Huenda ulichokipata ni heshima, tunachokitafuta ni kikubwa kuliko heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hatuachi kupapasa, na usiache kupapasa, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anaturuhusu kupapasa. Anatuambia tutafute kwanza ufalme. Yaani ufalme ndio kitu cha kwanza kuutafuta. Na kitu unapokitafuta sio kwamba kiko mahali, kitu ambacho kinajulikana ni, siwezi kukuambia kanitafutie tenzi hii hapa. Hii tenzi siwezi kukuambia kanitafutie tenzi. Nitakwambia kanichukulie tenzi ile pale, kwa sababu ipo na inaeleweka iko wapi. Lakini yeye anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Maanake sio kitu ambacho kiko mahali, tunahitaji kupapasa, kugusa hapa na pale ili kukipata. Kwa hiyo hata kama tunasema tutafanya kwa shabaha, tunakwenda kwa shabaha, ni vitu ambavyo vitatusaidia kupapasa, kuutafuta ufalme. Sio tutakavyokuwa tumevipata ndio ufalme wenyewe. Tunapapasa ili kupata ufalme, tunapapasa kupata vitu vitakavyotusukuma mahali ufalme ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Naomba tuisome ile Mathayo. Naomba tuisome ile Mathayo sura ya 6. Tusome Mathayo sura ya 6 katika mstari wa 30, 30. No, hapana. Nataka tuanzie nyuma kidogo. Mathayo sura ya 6, tuanzie mstari wa 31. Anasema hivi. Mathayo 6:31 anasema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msisumbukie kesho, msisumbuke basi mle nini, mnywe nini. Sisi akili zetu zilivyo hapa, sisi tulivyo, sisi hivi hivi tunaotafuta kufanya kwa shabaha, tunaotafuta kufanya kwa target, right? Ni watu ambao akili zetu zinasumbuka tule nini, ni akili zinazosumbuka tuvae nini, ni akili zinazosumbuka tulale wapi, vitu ambavyo mataifa pia husumbukia. Hivyo yeye anasema mataifa wanasumbuka na hayo. Manake ni kwamba sisi tusumbuke kuutafuta ufalme wake na haki yake, kwa kuwa sicho kitu ambacho mataifa wanashughulika nacho. Kwa hiyo tofauti ya sisi na watu ambao hawajaokoka, watu ambao hawamjui Mungu hushughulika na kula, hushughulika na kunywa, hushughulika na kuvaa, hushughulika na pakulala, hushughulika na watasomeshaje, lakini hawashughuliki na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hivi hivi tulivyo, wewe ulivyo na mimi nilivyo hivi hivi hivi, kwenye akili zetu hivi tunaposema mwaka wa kufanya kwa target, kwa shabaha, ni mwaka wa kuhakikisha unavaa vizuri, ni mwaka wa kuhakikisha unakula vizuri, ni mwaka wa kuhakikisha umejenga nyumba nzuri. Ndio akili tulizo nazo, vitu ambavyo mataifa pia wanashughulika navyo na wanasumbuka navyo. Lakini kumbe sisi ilikuwa ni tukienda kuzifanya kazi, tukienda kutafuta heshima, tukienda kutafuta kuvaa vizuri, ni kwamba nikifanya haya Mungu atapata nini? Yaani mimi nikivaa vizuri Mungu atapata nini? Mimi nikila vizuri Mungu atapata nini? Mimi nikijenga nyumba Mungu atapata nini? Kwa sababu katika yote na masumbufu yote ninayosumbuka nayo ni Mungu atapata nini? Kwa kuwa nimeambiwa ni utafute kwanza ufalme wake na haki yake. Mataifa hawana shida na haki ya Mungu, hawana shida nayo, hawana shida na ufalme wa Mungu. Lakini sisi ilikuwa ni kujua kwamba Mungu huvipandisha thamani vitu hata vinavyoonekana ni dhaifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeshughulika na ya kwake. Mpendwa, kuna wakati mwingine mimi nikimsikiliza pastor nasema, pastor huwa anasema kwamba chakula sasa hakina thamani, hakina nguvu. Kwa hiyo hata kama watasema hawatuuzii chakula, hawataleta chakula, kimekosa nguvu kwenye mwili. Sisi chakula bado kina nguvu. Yaani manake mapambano yote ni kukipambania. Mwingine anapopambania watu waokoke, mwingine anapambania mimi nile. Ndio tofauti tulionayo. Na ndio maana nimewahi kusoma, naomba tusome tu kwenye kitabu cha Mtumishi Mwaminifu, kwenye lile eneo anazungumzia mavazi. Anapoyazungumzia mavazi hapa, yaani mpendwa, sisi tunajishughulisha sana. Ukurasa wa 76. Ukurasa wa 70. Tunajishughulisha sana na mambo ambayo ulimwengu pia unajishughulisha nayo. Sio tunajishughulisha na mambo ambayo Mungu yatampatia utukufu. Na ndio maana ibada sio kitu ambacho sisi kina nguvu kubwa. Sisi vyenye nguvu kubwa ni vitu ambavyo walimwengu pia wanashughulika navyo. Katika ukurasa wa 76 kitabu cha Mtumishi Mwaminifu kilichoandikwa na William MacDonald, kichwa kinasema mavazi. Anasema watu wengi huishi kwa ajili ya mavazi na chakula. Maisha yao huizungukia mihimili hii miwili, siku nenda rudi. Hufanya kazi ili wapate fedha za kununulia vitu hivi. Sio jambo la kushangaza kuona kuwa maduka mengi ni ya chakula. Yesu alifundisha wanafunzi wake ya kuwa wasipoteze muda mwingi katika jambo hili. Mkristo anaishi kwa ajili ya mambo makubwa zaidi. Mambo makubwa zaidi. Upo hapa kufanya mapenzi ya Bwana wako Yesu Kristo. Mtafute Mungu kwanza na mahitaji yako mengine yatatimizwa. Mkristo asipokuwa macho atajikuta kwa muda wake mwingi na fedha nyingi zinatumika kwenye nguo na chakula. Tunahitaji kujinyima na kuwa na nidhamu ya hali ya juu ili mambo haya yawekwe chini ya utawala wa Kristo. Tujifunze jinsi Agano Jipya linavyofundisha kuhusu jambo hili. Vifungu muhimu ni vivyo hivyo, wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Timotheo wa kwanza 2:9-10. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Hebu niachane nayo. Lakini anachozungumza ni kwamba hapa chini anasema jambo la kwanza ni, anasema ingawa maandiko haya yanazungumzia wanawake, lakini kanuni zake zahusu wanaume pia. Je, kanuni hizo ni zipi? Jambo la kwanza ni gharama. Je, Ni kiasi gani unachokitumia kwa ajili ya nguo? Je, lazima? Je, fedha hii haingeweza kutumika kwa njia bora zaidi? Haya ni maswali ambayo mtu anaweza kujiuliza. Wewe unaposema unataka kufanya mambo kwa shabaha, unataka kufanya, maanake kuna ufanisi unataka kuweka ndani yake, kwamba kama ni pesa yako unataka pesa ikitumika huo unasema imetumika kwa sura iliyotakiwa, sio umetumia pesa na baada ya kuitumia haionekani kama ilifanya kitu cha maana. Moja ya vitu ambavyo mimi mwenyewe binafsi kwenye maisha yangu sijawahi kuona kama niliwahi kufanya cha maana ni pamoja na kununua nguo. Sijawahi. Sijawahi. Kama kula chakula cha aina fulani, sijawahi kuhisi kwamba ni kitu cha maana nimefanya, kwa sababu chakula ulichokula jana leo ukumbuki, ulichokula juzi leo ukumbuki, nguo ulizonunua mwaka juzi leo ukumbuki, zishachakaa. Lakini kuna vitu utakumbuka uliwahi kufanya, hivyo hudumu siku zote. Na hata kama wewe unaweza kusahau, kuna watu hawakumbuki mwaka juzi ulivaa nguo ya rangi, ulikuwa na nguo nzuri ya rangi gani, hawakumbuki. Watoto wako hawakumbuki kwamba mwaka jana uliwapikia chakula kizuri, hawakumbuki. Lakini huenda kuna wema fulani uliwahi kufanya kwa mtu, mtu huyo hata leo hajasahau. Hicho ndicho ambacho Mungu angetaka tufikiri, kwamba kama tunaanza kufanya vitu, basi tuanze kufanya vitu ambavyo Mungu vitampa utukufu, Mungu atapata heshima. Ndio anasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Kuutafuta ufalme wa Mungu ni kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ni kutenda anayotenda yeye, kutenda yaliyo kwenye moyo wake, yaliyo kwenye mawazo yake. Mungu mwenyewe amependwa kwa sababu ya yale anayoyafanya. Sisi tunampenda Mungu kwa sababu ya anayoyafanya. Kwa hiyo watu watampenda Mungu na kutupenda sisi kwa sababu tutafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Ufalme wa Mungu haujapotea. Ufalme wa Mungu, hata kama tunasema tunatafuta, tunaupapasa, haujapotea, isipokuwa hatujajua mahali ulipo. Lakini mahali ulipo ufalme wa Mungu ni kwenye mema. Hakuna mtu alitenda mema hakutazamwa kama mtu muhimu sana. Mtu aliyetenda mema ndiye aliyetazamwa kwamba alikuwa ni wa muhimu sana, na hata watu walimsogelea huyo. Kwa nini walimsogelea? Kwa sababu harufu ya Mungu ilikuwa karibu na huyo mtu. Haleluya, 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 haleluya. Hatuachi kupapasa na tusiache kupapasa. Hatuachi kupapasa na ili kuukuta ufalme mahali ulipo. Na tunaupapasa wapi? Kwa kufanya kila lililo jema, sio moja, mengi kwa wingi. Haleluya, haleluya. Kwa kufanya mengi, vingi ambavyo vitampa Mungu utukufu, vitampa Mungu heshima. Tukifanya hivyo vingi, basi ni karibu na kujua ama kupata ufalme wa Mungu mahali ulipo. Anasema mataifa pia husumbuka nayo. Hata wao usifikiri kwamba tunaposema sisi tunapapasa kutafuta ufalme wa Mungu ukafikiri wao wanapoyatafuta. Anasema maana mataifa huyatafuta. Usije ukafikiri mataifa ndio wanaenda kuchukua. Na wenyewe hata vile wanapapasa. Wanapapasa. Sisi tusichoke kupapasa ufalme, kwa sababu sisi tunachokitafuta kinaleta ambavyo mataifa wanapapasa, vitu ambavyo mataifa hutafuta. Kwa hiyo tukiisha kuwa na ufalme, sisi tutakuwa tunakwenda kuvichukua, sio tutakuwa tunakwenda kutafuta. Tunaenda kutafuta wanavyotafuta wao, kwa sababu sisi hatujapata ufalme bado. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpendwa, ufalme wa Mungu tutaendelea kupapasa ili tuupate. Tulichotakiwa kukifanya 2022 tutaendelea kukipapasa mpaka tujue ndio hiki. Na kama tumekijua cha mwaka 2022, sio mwisho wa kupapasa. Bado tutahitaji kutenda makuu zaidi, lakini makuu hayo yanakuja kwa wewe kuwa na jitihada nyingi za kufanya. Tumehamasishana hapa juma ngapi? Jumapili. Vya kufanya, vya kufanya, umefanya kwa? Umejaribu kwa? Amen.
Mwisho imeisha. Haleluya. Lakini wao usifanye, mimi nafanya mpendo. Hey, kushoto na kulia nageuka.